Baraka, umekuwa ukijishughulisha na kilimo pamoja na ufugaji wa samaki hivi sasa, kwa sababu of course mimi nakufuatilia, lakini pia najua mimi ni mmoja kati ya watu wako wa karibu, kwa hiyo najua vitu hivi vingi unanishirikishaga sana. Nataka nifahamu hizi shughuli zimekusaidia kwa kiwango gani kuboresha maisha yako ukiachana na muziki?
A part of music ndo kazi ambayo nyingine inanifanya maisha yangu yaweze kuendelea. Tuweze kusaidia mama, baba, tuweze kusaidia hata watoto zetu sometimes school fees. Ukiondoa mziki tu, hata mziki nao una solve, kwa sababu sio kwamba mziki haunipi kipato. Si mziki wangu unauzika, napata stream, napata numbers na nini.
Yeah.
Kwa hiyo zote zinapigana tough, lakini biashara zangu za kilimo pia pamoja na ufugaji nazo naendelea nazo vizuri, na zinaweza pia na zenyewe zikasema ndo zinanikeep sana busy, kwa sababu najua zinachukua muda mrefu, zinachukua time.
Yeah. Okay.
Kwa nakuwa nashindwa muda mwingine sana kubalance huku na huku, kwa sababu kwenye kilimo kidogo na ufugaji nataka usimamizi makini na wa muda mrefu kidogo. So ndio maana unaona muda mwingi pia nakuwa najikuta nakaa kimya, lakini ukiondoa hata hivyo pia mziki tunafanya.
Okay. Okay.
Kwa hata ukimya pia kutokuonekana, sometimes unajichimbia ndani na producer na nani na rekodi muziki na kumedi plan, kwa vyote vinaendelea vizuri kabisa.
Safi.
Ni moja kati ya miamba ambayo siku hizi haionekani, haiachii sana magoma. Kama alivyosema, kubalance mambo yote mawili it's very hard actually, lakini kama kweli unamfuatilia Baraka, ni moja kati ya wale artist ambao wanaweza wakakaa kimya, lakini wakidropisha dude unaona mapokezi so far so good yanakuwa ni mazuri, lakini unaona kabisa namba zinasonga kiukweli.
Ni ngumu kidogo. Yeah.
Hivi hii inasababishwa na nini mzee wetu?
Mi nadhani bro, kuna kitu mimi nasema sana,
Oh my God.
Huyu ni bibie.
mtu ukishajua engo yako ikoje, it's easy sana kuweza kumaintain na kumaintain watu wako.
Okay.
Kwa mashabiki zangu mimi nishawajua na wanataka nini na nilishawazoesha mziki wa aina gani nafahamu, na wameshanizoea kwenye engo gani. Kwa hiyo that's why inakuwa easy sana.
Okay.
Sometime hata nikae kimya hata mwaka mmoja, miaka miwili, nikija nikatoa project wanaipokea kwa ukubwa na wanapokea kwa kiwango kile kile, kwa sababu nakuwa na maintain hiyo quality kuanzia production, na maintain quality kuanzia
Okay. Video.
video, na maintain quality kuanzia kwenye creativity, kwa maana ya mziki humo ulivyoandikwa, melody and everything.
Okay.
Kwa hiyo bro, hivyo ndio vitu ambavyo naweza kusema vinafanya naweza ku maintain mashabiki zangu na kuwaweza kuwachukua muda wote ule ambao nataka, ili nimekaa kimya, sijakaa kimya, kwa sababu nawapa mziki wanaotaka na nawapa mziki ambao una rotate na maisha yao, na mziki ambao ni mzuri, unakaa muda mrefu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yeah, hiyo nahisi inachangia sana pia.
Safi, safi sana. Baraka, kwa namna ambavyo unautazama muziki wa Bongo Flava, wewe unauonaje kwa sasa?
Mziki wa bongo so far unaenda vizuri, yani watu wanafanya vizuri, game imechangamka, kumechangamka kweli kweli, sio kidogo.
Okay.
Sana wamekuwa wengi sasa hivi, watu wanafanya yani creativity zimekuwa ni nyingi, kwa hiyo yani imechangamka, kwa hiyo ina maana imekuwa na challenge.
Okay. Okay.
Yeah, imekuwa na challenge, nataka sana kufanya. Kwa hiyo unaona iko sawa na tuko pazuri. Tumeongeza wigo, yani wigo wa Bongo Flava umetanuka sana. Ukiangalia hata yani nikiangalia dashboard yangu naona watu wengi sana wana stream siku hizi, watu wa nje, unakuta watu wanatokea Europe, Americans na pengine wapi huko, wanakuwa ndo wana stream sana nyimbo zetu sasa hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yani ina maana Bongo Flava ipo pazuri na ipo kwenye ngo nzuri sana.
Safi, safi sana.
Let's talk about goma lako jipya la kuitwa Goodbye ambalo kwa sasa hivi naona ndo tumetoka kulibengisha muda mfupi uliopita. Mapokezi yakoje so far?
Mapokezi ya Goodbye kiukweli yanaridhisha. Yaani sikutegemea kama watu wanaweza wakapokea hii nyimbo kwa ukubwa hivi, ukizingatia nimekaa kimya muda mrefu.
Kabisa.
Na kwa hiyo sikutegemea yani ingeweza kwenda hivi inavyoenda, kwa sababu so far nikiangalia hata YouTube sasa hivi naona inaenda vizuri, ipo on trend tayari.
I say.
Na pia nikiangalia numbers yani inaridhisha kutoka kwa siku moja, yani sasa hivi inaelekea 50,000 views, that means inaridhisha. Kwa hiyo Goodbye yani mapokezi yake yameni surprise, na maana sikutegemea kama itakuwa na mapokezi haya, sababu mimi ni mtu nakaa kimya. Kwa hiyo unajua msanii ukikaa kimya Kurudi inakuwa ni ngumu, unatakiwa kutumia sana akili ya ziada, nguvu ya ziada kuweza kuwarudisha mafans wako waweze tena kukusikiza.
Yeah. Inahitaji nguvu kidogo. Yeah.
Lakini mimi kwangu imekuwa ni wako active, it's like yani wana turn on notification kwa muda wote tu, nikiwa tayari wapo nao tayari. Hicho ni kitu ambacho cha kumshukuru sana Mungu.
Safi, safi sana. Baraka, umekuwa ukiahidi EP na album kwa muda mrefu sana sasa hivi, karibu mwaka wa 4 huu unaahidi EP. Kuna EP inaitwa The Black Prince EP, mpaka ina artwork, ulishawahi kurelease artwork yake na nini, artwork kali sana, kinyamwezi sana, lakini haziji mwanangu, shida ni nini yani?
Ya issue ni kwamba yani kilichonifanya nimekuwa nime postpone sana hiyo album na EP ni kwa sababu ya hizi majukumu zangu mengine ambazo bro nimezungumza mwanzo.
Okay.
Nimezungumza kuhusiana na biashara zangu zingine hizo za kilimo pamoja na ufugaji, zinanichukua sana muda mwingi, yani muda mwingi sana nakuwa shambani, muda mwingi nakuwa niko bwawani. Kwa hiyo yani unakuta hata kusema kwamba uweze kuzifanya vyote kwa wakati mmoja inakuwa ni ngumu. So nilisema mwaka nifanye vyote nimalizane navyo, ni rekodi hizo album zote nikamilishe, nimalizane nazo ili mwakani sasa nikianza kuwapa watu burudani, mashabiki zangu nawapa kweli burudani.
Okay.
So watu wasikate tamaa, wajue tu kwamba kuanzia mwakani watakutana na EP, watakutana na album,
Yeah.
watakutana na vitu vingi sana ambavyo nimewaandalia kwa mwaka huu na tumejipanga kweli kweli.
Okay.
Kwa hiyo wakiwa wafahamu tu kwamba mziki mzuri unakuja, burudani ya akili inakuja. Yani nimewaandalia, hakuna taste ambayo watakuja kuikosa kwangu.
Safi.
Na part of this goodbye, kuna mziki mwingine tena unakuja hapa hivi karibuni ambao nimecollaborate na msanii hapa hapa Bongo.
Okay.
Kwa hiyo watu wategemea before pia mwaka uishe, kuna project nyingine tutakuja kurelease hivi karibuni.
Safi.
Kwa watu wa support waendelee kureview na kustream, maana iko tayari, video imetoka na audio imetoka tayari.
Safi. Safi sana.
It's Rocky, our time is out. Nataka tuzungumzie in brief kuhusiana na BML, Bana Music Label. Imefikia wapi so far so good?
BML ipo, hata mimi hapa still nipo under BML.
Okay.
Kwa BML bado ipo, lakini tunajua mimi ndo artist main wa BML. Bado hatujaamua kuanza kuintroduce wasanii wetu. Kwa for now mimi BML inaonekana sana, mimi napoonekana, nisipoonekana yenyewe inakuwa iko kimya, lakini still BML ipo, Bana Music Club, na mimi ni msanii wa Bana Music Club still till now nafanya na Bana Music Club.
Hivi BML bado inaitwa Bana? Bani bado ile jina Bana lipo?
Bana Music Label.
Bana si unajua kuna ile ni Baraka na Najma. Sasa Najma si basa.
Kwani walishakwambia kwamba wameachana?
Baraka bana, tunajua kwamba nje ya muziki pia umekuwa mpambanaji katika mishi zingine kadha wa kadha. Nataka utuambie ama umshauri kijana ambaye of course amekuwa akitegemea mchongo mmoja tu katika kumuingizia kipato. Yaani ushauri wako ni nini kwa kijana kama huyu?
Kiukweli life inataka hivyo. Yaani hata mtu mwenye ajira au ujira wa uhakika, hata hiyo hata kama uwe kwenye ajira, hata kama uwe ni mtu una biashara, yani kufanya vitu tofauti tofauti, kukusanya huku, kukusanya kule, kukusanya kule, mwisho wa siku ndo unajaza kibaba.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye anataka kufanya mabadiliko kwenye maisha yake, kwa kijana ambaye anataka kumove kutoka sehemu kwenda nyingine, ni lazima kujituma pia kwenye vitu tofauti tofauti na kuangalia pia uwekezaji wa sehemu tofauti tofauti. Biashara unajua haibagui nini wanasema mtaji. Biashara yoyote ile unaweza kuanza na mtaji mdogo sana, unaweza kuanza na mtaji wa aina ndogo sana, lakini ni the way unavyoheshimu income yako, the way ambavyo pia una run hiyo income yako.
Yeah.
So wajikite sana kwenye uwekezaji, kujiajiri, na wajiwekeze sana katika kujiajiri kwa sababu zinalipa.
Okay.
Yani hakuna kazi ambayo hakuna, Mungu mwenyewe ashasema the way you work ndo ambavyo itarudi.
Hii anakubless.
Kwa hiyo hakuna kazi ya mikono ya mtu ambayo inapotea bure.
Okay.
Watu wawekeze sana katika kujiwekezea wao na kufanya sana kazi.
Yeah.
Yeah.
Safi.
Tegemea kipato kimoja ni anguko, na tunazidi kutengeneza maisha ya kawaida ya watu wengi.
Yeah, kabisa sana.